Yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika, haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika, haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika, haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika, haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika, haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika.
Siku ile asubuhi yake sina kitu, nikasema mimi sivuti unga. Nikakaa kupata hela nikaja nikavuta tena. Unajua kuvuta unga mwili unakuwa una ganzi. Unga una asili ya kumtia mtu ganzi. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kubwa lakini ukaona bado ndogo, unatembea tu, unga una asili ya ganzi. Ndio maana hata mvuta unga akipigwa akiwa na mialama unakuta alii wala apigi kelele, ni ganzi ile na kwa necho ganzi. Umepita nyumba jana iliibiwa flat, au muda huo mtu alibeba flat kapita huko, umepita huko, umepigwa moto, si ushakufa tayari. Kufika miaka miwili mimi nika complain, miaka miwili ishaisha, mbona bado nipo? Nikamwona Alizedi alikopo ni mtumiaji madawa mwenzetu, lakini yule Alizedi yeye alikopo ameacha muda mrefu, alikuwa ana uongozi pale. Mimi nilikuwa nakunywa 120 sasa, sio 30. Katika hali ya ugonjwa, ndugu yote wa dhati rafiki yangu hakuachi. Yaani ukiona hali ya ugonjwa ndugu anakuacha, ujue sio ndugu. Akaja jamaa mmoja, wewe unamuulizia Angela, Angela si ndo mke wangu. Kwa hiyo Angela wewe nani wewe? Sijui akanaongea naye yule mama mwenye nyumba kwa leo kumuuma kitendo anachonifanyia, akamwambia muulize huyo. Yule jamaa anambia mimi ndo mchumba wake na hapa kanambia na kana mama yake. Nikamwambia usijali, mimi kaka yake, chumba nachokaa tu nikakuonyesha. Nikafungua mlango ndani nikamweka mwanangu pale.
Chumba chako hicho?
Nikamweka kwenye kitanda, akakaa pale pembeni kwenye sofa, kwa na sofa mawili. Nikamwambia umesikia, huyu mtoto wangu na yule mke wangu, lakini kitendo anachofanya sio kizuri. Basi yule jamaa nikamsindikiza, nikatembea naye kama rafiki, nikamwacha.
Mme mwenzio tuseme wakati huo.
Lakini kama alikuwa anaongea kauli kama za kutamba tamba, lakini blaza nilivyorudi nyuma akili ilibadilika. Yaani niliwaza ndani, bora ningemfungia ningemchinja mle mle.
Ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika.
Mwezi wa kwanza nikasikia nyimbo, lakini ilipofika mchana nikaenda kavuta. Siku ile asubuhi yake sina kitu, nikasema mimi sivuti unga. Nikakaa kupata hela nikaja nikavuta tena. Lakini siku ya mwisho nikamtafuta mtu fresh, nikaenda moja kwa moja hapa nani Muhimbili, sehemu moja mati wanaita Mesadoni. Mesadoni ni mati wenyewe tunaita, lakini pale ni Mesadoni. Pale nikaandikishwa, nikasoma jinsi ya vile vitu kwamba haitakiwi ukiingia hivi uchanganye unga, uchanganye bange, uchanganye pombe, umeona tabia mbovu hivi na hivi. Vitu hivi hivi unatakiwa kunyoka, na ukimsikiza dokta ndo kila kitu. Basi kufika pale nikapelekwa Muhimbili, kwanza nikapelekwa Mwananyamala, Mwananyamala watu wamejaa. Alinipeleka blaza tu wa mtaani, ambaye sio ndugu, alinihurumia maisha yangu ninavyoishi. Kuni tena alitumia gharama karibia hata 40,000. Japo kule sio hela, lakini katika maisha sijua mkono wa tupu haulambwi. Lakini Mesadoni ni bure, haitolewi hela. Basi nilipopelekwa kule nikaanzishwa dawa, umeona. Baada ya kuanzishwa dawa pale, unajua kuna vipimo vya aina nyingi nyingi, nikajulikana maradhi tofauti tofauti, maisha yanaendelea pale, malaria unatibiwa, si unajua ukiwa na kifua unatibiwa, maisha yanaenda. Ushafahamu blaza? Nikanywa kanywa saa Mesadoni kila baada ya miaka miwili pale ndio nayo miaka miwili nimalize.
Hii miaka miwili unakuwa unafanya nini?
Miaka miwili yani unakunywa dawa mpaka ifika miaka miwili ndio inakuwa umemaliza.
Yaani inakuwa inaondoa ile sumu ya madawa, si ndio?
Unajua ukivuta unga ubongo wako huu, ndio maana wengi wanacha kawaida hata kikaa na familia zao narudia tena unga. Mimi nimeacha unga Muhimbili katika Mesadoni, simuona nimeishi maisha na mpaka sasa hivi niko maisha hatarishi, lakini bado nimekaza kwamba Mesadoni ni dawa nzuri, sio kwamba masiala. Basi fika miaka miwili mimi nika complain, miaka miwili ishaisha, mbona bado nipo? Sasa nikienda kwa dokta ananiambia wewe bado, si unajua siku zote ukitaka kitu kukaa sawa msikilize yule anakutibu.
Hata wewe unapeka simu yako ikatengenezwe sometime, fundi hii sim card tatizo, kumbe tatizo nayo lipo kwenye display. Fundi anakutengenezea sim card, nenda kesho kama ambao ulisema hivi. Kwa hiyo nikawa mtulivu pale, ikaenda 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 mpaka mwaka wa 7 kufika.
Miaka 7.
Miaka 7 Muhimbili na kunywa dawa serious na namba yangu 1045. Yaani hata wewe mwenyewe mtaalamu wa simu wewe Muhimbili pale, mimi nikiona tatizo tu ngifika emergency ningeandika 1045, najua huyo mwanamati. Basi ilivyofika miaka 17 nikaanza kuleta complaint, nikasema mimi sijavuta bange ndani ya miaka 6. Nakumbuka mara kwanza ndo mlinikuta niko clean na mimi hapa situmii chochote kile. Sasa kwa nini nakaa hivi miaka 7? Nikaanza kucomplain kipindi hicho kwa dokta mmoja anaitwa Jesse Mbwambwa, dokta mkuu. Jesse Mbwambwa yule baadaye akaja akastaafu, akaingia dokta mmoja Idi, ndo mpaka sasa hivi yupo mkuu, dokta mkuu Muhimbili. Nikamwelezea yule dokta vizuri na ni msikivu. Kumuelezea akaniambia haiwezekani, akachukua ile faili akalifunua, akaona mbona miaka 6 wewe hujatumia ule vyote, pombe wala bangi wala nini. Ndio moja kwa moja akaniambia wewe nenda wiki ijayo njoo. Wiki ijayo nkaja moja kwa moja. Aliniambia nikamwone Alizedi, nikamwona Alizedi alikopo ni mtumiaji madawa mwenzetu, lakini yule Alizedi yeye alikopo ameacha muda mrefu, alikuwa ana uongozi pale. Kwenda pale nikamwelekeza blaza, nimeambiwa nikuone wewe. Twende kwa dokta. Kwenda kwa dokta kuangalia faili limenyoka vizuri, faili kunyoka moja kwa moja nikapelekwa kushoshoweka afisa ustawi wa jamii, akatia saini yake, nikapelekwa tena kwa yupo sijui nani sijamuelewa, lakini naye ndo kama wao mashoshoweka. Nilivyotoka pale nikaenda kwa mfamasia, karatasi mfamasia yote akaandika kwa urefu kanyosha, napeleka kwa dokta, dokta akanipunguzia dawa pale 5 milimita bomba, si unajua kama mimi nikinywa 30 daktari anajua 30 nini katika bomba ya sindano. Kwa hiyo nikawa natolewa 5 5. Mimi nilikuwa nakunywa 120 sasa sio 30. Kwa hiyo nikawa natolewa 5 5. Nafikiria kila mwezi utolewe 5 5 120 sana mwaka mingapi? Miezi 20 ni mwaka. Kwa hiyo hapo 180 kutoa 5 5 mpaka hapo miaka miwili. Kwa hiyo zoezi hilo nikaliona gumu. Na hivyo hivyo ukienda kwa dokta anakwambiaje? Wewe unatakiwa hapa dawa utoe 2 2 5 5 itakuumiza. Sasa mimi nikawa natoa hivyo hivyo 5 5 5 5 5 5 ikaja kubaki 30, kubaki 30. Aisee, nikasema hapa anapiga moyo konde tu lolote na aliwe. Nikaondoka nikaenda zangu Morogoro kwa dadangu Asia. Huyo dadangu Asia Dodoma, mume wake alifariki. Kwa hiyo yeye alijengewa bonge la jumba Morogoro lipo.
Huyu ni yule bwana wake, mume wake alikuwa anafanya kazi TRA.
Kamwachia nyumba kubwa tu. Anaishi kule. Kwa hiyo ikabidi mimi niende kule kule nikakaa na mazingira kule, si unajua mtoto wa kiume kuna mwanamume wake mwingine kashampata kijana kijana anakaa naye. Sasa mimi shemeji yangu anatoka na taulo ndani, mimi natoka chumba hichi, mara kapita na dada kwa mazingira ya kibinadamu. Vile vitu hata kama unakaa kwenye jumba kubwa Florida wapi, labda wewe akili ndogo ndio utakaa. Umeona? Basi ikabidi kukaa, maumivu yakaisha, ikabidi nikarudi tena Dar es Salaam. Dar es Salaam kurudi tena ikabidi nirudi mazingira yangu yale yale ya zamani nilolala.
Samahani. Kipindi umeenda kwa dada yako, huyu dada yako ndio yule aliwacha Morogoro, yeye akaenda Dodoma na mume wake, baada mume wake kuhamishwa kazi. Raundi hii ulivyorudi kwa dada yako, alikupokeaje na maisha yalikuwaje pale? Achana nayo masuala ya kujisikia vibaya kwamba mwanaume mwenzako yuko ndani ambaye ni mume wa dada yako. Maisha yalikuwaje? Dada yako alikuwa anakutreat vipi na mume wake?
Kwa ufupi, yani yule mwanamume wa kwanza yule ndo alikuwa ana uwezo wa kipesa. Yani hata vitu vya mle ndani, nyumba nzuri, lakini vitu vya mle ndani vingi vilikuwa vimechoka choka nje, yani hakukua sawa sawa. Mazingira mabovu, yani yeye mwenyewe analalamika ndugu amtumie hela ambayo yeye dada yangu mimi nilikuwa tukikaa Morogoro amsaidie. Kwa hiyo maisha yake ya magumu magumu. Na mimi ujue kipindi kunywa mesadoni nilibahatika kupata mke, nikapata mtoto, naye akamchukua na kaa naye sasa hivi ana miaka kitu kama 9, yuko darasa la pili.
Kumbe ulishapata mke tayari baada ya kuacha dawa.
Kipindi cha kutumia mesadoni nilipata mke, si miaka 7, katika miaka 4 nilipata mke.
Hongera sana.
Nikapata mtoto, kupata mtoto ndio hivyo dadangu.
Hii tutunze story ya mke ulioipata, tutakuja kuzungumzia baadaye. Nataka sasa uniambie baada ya dada yako, yaani dada yako alikupokea vizuri, ishi vizuri?
Dadangu alinipokea katika hali ya ugonjwa, ndugu yote wa dhati, rafiki yangu hakuachi. Yaani ukiona hali ya ugonjwa ndugu anakuacha ujue sio ndugu. Akanipokea tukaishi, michango sa ndugu akawa anatuma.
Bwana Alidi anaumwa hali mbaya, huyu katuma 30, huyu katuma 20, huyu hivi. Kwa hiyo zile zilitupeleka peleka kimaisha, lakini dakika mwisho sister ana gari sikufichi, sikuliona kuendesha hata siku moja. Anambia kwani uendeshe? Anasema hela mafuta mimi sina, yani lipo alomwachia mumewe limekaa tu ST. Yaani kwa ufupi ni maisha yake ni magumu. Kwa hiyo nikaona nikikaa hapa na mwanangu yupo nitampa mzigo zaidi, bora mimi nitoke nikahangaike, nilichokipata nipate kumtumia. Ndo akili yangu sasa hivi situmie unga. Ni faiti mwanangu atahitaji bodaboda ya shule, atahitaji kula, atahitaji nini, na mimi mchango wangu uwepo. Lakini nikisema nikakae pale, yani sio sawa kwa umri huu. Ingekuwa umri wa zamani ilikuwa nzuri, nasoma labda hivi, najua baadaye nafanya malengo nikiwa bado niko nyumbani.
Sasa ukarudi Dar es Salaam baada ya kuona maisha kwa sister kule yatakuwa magumu. Maisha baada ya kurudi huku Dar es Salaam yalikuwaje?
Maisha baada ya kurudi huku Dar es Salaam nikafikia maskani kwa zamani, kutokana mimi wananijua toka muda mrefu, popote pale natandika nalala, hamna atakayeniuliza tofauti. Ujue usione watu wanalala pale kama Kariakoo au kumabondeni, wewe ukaenda kulala ukiwa mgeni lazima ufuatwe uulizwe, wewe vipi umekuja naye? Yani utanyanyasika wewe hata miezi mitatu, kama akili ndogo utahama.
Kumbe mna utawala wenu kabisa eh?
Yani ukifika kama mimi nikilala wakiangalia nani, wananiacha. Alafu mimi ujue sina KA, mimi jina langu hivyo hivyo Alidi. Hivyo hivyo ukiuliza Alidi tu fast.
Sasa ulivyorudi kwa washikaji, haya maisha baada ya kurudi kwa washikaji, nieleze sasa maisha, umeshaacha unga, wenzio wanatumia, umerudi kwa washikaji. Ukawa unafanya shughuli gani pia?
Pale kwa mara kwanza kutokana kwa sina ujanja wote, unajua ukiacha unga unarudi kijamii. Kwa hiyo zile kazi za kiteja teja kwa kweli unakuwa unaziona sio nzuri, asilimia kubwa zinakuwa sio kazi sahihi yani. Wizi labda kuingia katika majalala. Kwa hiyo kitu kwa mwanzo, kwa hiyo ukifanya wakitoka kuiba, wakitoka kukuta makopo, utakuta mtu ujue mteja ana asili kama ya ubosi, anasaga unga, unamkuta, utasikia kanunulie juu juisi. Na juu kwenyewe sisi uko bondeni kule, yani Kariakoo mwisho kule hadi chini. Kwa hiyo bondeni kama kutoka hapa na lami kule. Kanunulie juisi, unaenda kumnunulia juisi, ukirudi kakupa 200. Huyu kanchukulie sigara pepa akakupa 50. Kwa hiyo kana zichanga changa zikawa zinafika kama shilingi 4000 3000, ndio inanikizi kupata mahitaji yale. Sasa nikaona mazingira haya mbona naishi kitumwa tumwa tu, na usiku naokota mikuni hata kuuza hela nyingi pale, tunakuwa tunawesha moto, hamna faida yote tunaipata. Askari wamekuja mara nimekimbizwa, nishakimbizwa ujue blaza, umeona ilipaje? Umeona hapa ngochubuka. Askari na sandozi zangu zilikuwa kali tofauti na hizi, wakaja wakazichukua. Ni nikurupuka wakachukua sandozi. Umeona? Kwa hiyo mazingira ya askari walivyonikimbizia mambili matano, nikaona hii nikienda jela na mimi maisha sina kampani. Alafu bahati mbaya mtu kadondosha unga, umekamatwa nao na kesi ya unga ngumu, hapa mimi nitapotea. Sasa mimi hapa cha msingi niame maskani, ndo nikamia upande wa pili. Upande wa pili huku wanatumia tumia vitu vitu tu vya kawaida kawaida ambavyo si hatarishi sana. Kama pombe, bange bange, lakini mazingira yake ndo kama ya kule. Wewe ukienda utaona ni vumbi tu chini, hamna kitanda ambacho sahihi. Yani mazingira wanapika tu kwenye makopo makopo nini. Lakini mradi unaiona nitafanyaje na yeye ndo hali ya maisha. Kusema rudi nyumba kama ile geti ukakae pale nje tutaulizwa wewe nani. Kwa hiyo ukitaka uhuru zaidi uishi na uhalisia vile unavyoruhusu.
Wakati tunakutana na wewe unaokota makopo. Nataka unielezee zamani maisha yalikuwa hayo ni ya kuvuta, kutumia hivyo vilevi unavyovitumia, kuiba ili uweze kupata pesa. Sasa hivi haya maisha ya kuokota makopo yanakusaidia kukidhi mahitaji yako?
Blaza, maisha ya kuokota makopo yanikizi mahitaji yangu. Lakini kutokana sina jinsi, sipendi, sio kwamba yanikizi, sipendi kitendo cha kuokota makopo kwa sababu asilimia kubwa wanaokota makopo. Blaza, ni watu ambao wengi wanabeba lile roba, sio kwa kuokota, wengi washabiwa ma TV kwenye majumba kupitia wale wenye makopo. Mtu ana vikopo kidogo anaenda anaingia nyumba ya mtu anaiba TV, mwingine anabeba makopo vile, ni mtu ambaye anafahamika ni mteja, ushafahamu. Alafu kuna wengine wanabeba makopo hapo wana tabia nzuri, lakini sio wengi, ushafahamu. Kweli nani ni kazi hatarishi kwa mimi sasa, kutokana nilipitia unga. Ukiniangalia sura yangu, mtu asielewa anajua huyu anatumia unga, ila muelewa zaidi anajua huyu mtu Hichi kitu sasa upate mtu mwelewa, umepita nyumba jana liliibiwa flat, au muda huo huo mtu aliiba flat kapita huko, umepita huko, umepigwa moto, si ushakufa tayari. Msingi wa sasa hivi yani ni mtu yani kama nipate kazi kama labda kwa makampuni kuajiliwa kama ya ulinzi, ushafahamu, yani kazi za kutumia nguvu, lakini sio nguvu ile zaidi, yani nguvu ya kawaida kawaida tu hizi. Au shule VETA kusomeshwa fani fulani ni kitu kizuri, kama fani ya kuchomelea naipenda hivi. Ndo kazi ambazo nazozipenda. Lakini habari ya makopo nafanya kutokana sina hela ya kula blaza, na mimi mwenyewe na matatizo yangu ya kimwili sijua. Lazima nifaiti nile ili mwili ukae sawa, maisha yazidi kuendelea, ushaelewa blaza. Ndio inanibidi hivyo sasa, naenda mbio tu. Yani
Ulishawahi kufanikiwa labda hata kuomba kazi mahali?
da blaza, asilimia kubwa kazi ukiomba inatakiwa uwe na mdhamini. Uwe na mdhamini, serikali ya mtaa, mjumbe ndio upate kazi. Yani sasa hivi mlongo umekuwa mgumu sana, hii kawaida kawaida kuchukuliwa sio sahihi, kutokana na sasa hivi yale maisha yamebadilika.
Kipindi cha nyuma wakati mnafanya ukiwa na harakati na washikaji zako ambao walikuwa wanatumia madawa hao au unga, umezoea kusema wewe, umesema kuna wakati mlikuwa mnapata hata 100,000, 500,000 kwa siku, ni pesa ambazo zilikuwa zinapatikana hizo, 30,000 ni hela zinapatikana. Sasa hivi kwenye biashara ambayo unaifanya wewe au kazi unaifanya wewe, kwa siku unaweza kuingiza kipato cha shilingi ngapi?
Kazi kama ipi?
Hii ya makopo.
Hii ya makopo sasa hivi blaza, sikufichi, nikipata sana 4,000. 4,000, 5,000, kutoka mimi sivuti unga, na sasa hivi mwili wangu umekuwa hauna lesi sana ya kufaiti kama mwanzo, akili ya madawa. Nikitembea mita kadhaa tu nimechoka. Unajua kuvuta unga mwili unakuwa una ganzi. Unga una asili ya kumtia mtu ganzi. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kubwa lakini ukaona bado ndogo, unatembea tu, unga una asili ya ganzi. Ndio maana hata mvuta unga akipigwa akiwa na mialama unakuta alii wala apigi kelele, ni ganzi ile inakuwa necho ganzi. Kwa hiyo mwili wangu mimi hauna ganzi, uko necho, nikitembea kidogo tu, yani hapa kama sasa hivi ninavyofanya, natoka Kariakoo kwa mguu, natembea Kigogo, natembea hii Magomeni, nazunguluka saa nyingine mpaka kule Mburahati, nikizunguluka tena nikiokota chupa, wewe fikiria unazunguka kipande chote, alafu kila mtaa umeinama umeinuka, umeinama umeinuka, unaogopa. Wewe fikiria, si adhabu tosha hiyo. Kwa hiyo unajikuta umechoka usiku nalala, yani kama nimeangushwa kwenye mti hivi. Kwa hiyo asubuhi nikiamka nakuwa mzito kabisa.
Kitu kingine ambacho nilikwambia tumekeka mapumziko kidogo, natamani kile kitu tukiongelee. Vipi kuhusu ambaye umesema alikuwa ni mkeo na kuhusu mwanao sasa hivi, wako wapi hawa watu?
Mimi kipindi naumwa, make nilivyomaliza methadone nilibaki 30, nikaamua kuacha, nikaona muda mrefu, nilipanga chumba, nilikuwa na kitanda na godoro. Kwa hiyo nilivyoumwa nikawa sina maikizi ya mahitaji. Kwa hivyo vitu ikabidi niviuze, nipate tiba za kihospitali na nauli ya kuelekea Morogoro. Kabla mke wangu hapo hatujaachana, tulishaachana. Mke wangu ndani ya miaka 3 nyuma nilikaa naye, nilichukua kusema kweli katika hali ya mazingira mabovu, alikuwa hali mbaya nini, mpaka akaja akakaa sawa, akapata mimba, tukapata mtoto. Baada ya mimi matunzo kwa mazuri, alipendeza vizuri sana. Akatokea mwanajeshi mmoja akamlagai, akamchukua mtoto wangu, akachukuliwa na sister yuko Morogoro, ndio nakwambia na mtoto wa kike yuko Morogoro. Kwa hiyo baada ya kukaa peke yangu kupunguza dawa kufikia 30, dada akanambia tu wewe fanya mpango wote njoo, ikabidi niuze vile vitu nikarudi Morogoro kwanza maisha mengine kule.
Mawasiliano yako na mtoto wako au kutoa baadhi ya huduma sasa hivi ikoje?
Sasa hivi nina dada yangu. Kwa sasa hivi mimi sina kipato. Ujue nakwambia mimi nina dada yangu ambaye akitoka yeye anafuatia mimi, yupo Kiwalani, lakini naogopa kwenda kumuona kutokana sina kipato na nitaambiwa majukumu ya kuhusu mwanangu. Ujue toka shule ifunguliwe sikununua chochote, na anatumia bodaboda anapokaa ni umbali wake kama hapa na kule darajani 1000 kwa mwezi kama 30,000. Kwa hiyo nitaletewa vile vitu. Kwa hiyo na mimi hali yangu vile ikabidi niyakwepe majukumu kupitia vile, lakini roho inaniuma vile vile. Nakuwa nafikiriaga mtu kama akichagua begi la mwanawe, mtu akimbeba mwanawe kwenye pikipiki kile kitu da nafikiria, au nikimwona mwanafunzi kama anakuja hivi shule, umri wa mwanangu da nafikiria da maisha hivi mwanangu na mimi anatembea mguu kama hivi. Yaani kile kitu kinakuwa kina hata siku tatu nyuma nimefikiria kitu kama hicho yani.
Labda mwanao huwa unafanikiwa, yaani kwa sasa hivi kwa vile umekimbia majukumu, lakini je, mwanao anakutambua kama ni babake?
Anatambua vizuri na jina lake ndo jina langu. Anaitwa Alidi Hamisi Kizenga ndo mimi.
Okay, kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza mtoto hujatoa mahitaji yote shuleni, lakini wewe unatamani kuweza
Natamani hamna mtu asiyempenda mtoto wake, rafiki yangu. Amini, sema na kwa changamoto za wazazi tu. Mama yake unajua alimwacha mwanangu anakaa chini. Nikawa naenda na Muhimbili kunywa dawa, hichi kitu ninachokwambia hata kama Muhimbili unaenda watu watakwambia. Nilikuwa naenda mwanangu hadi mfamasia, ambia wewe uko ruhusiwa watoto mwache nje. Yaani mtoto namwachia mtu ambaye kavuta unga, hana ufahamu kama mimi nina familia, yeye ana, namwachia mwanangu wa kike mdogodogo hivi anakaa naye ndo anaenda kunywa dawa anatoka. Umeona, yeye anaenda kuhangaika huko. Siku hiyo nimepata kazi kaniambia, akaenda kazini. Kwenda kazini siku tatu hajarudi. Huyo bosi kaniambia niingie mchana na usiku, akija anabadilisha nguo, ndo mtoto wa mwenye nyumba kaniambia mwenzio ana mwanaume. Sasa siku ile zali Jumapili mimi sina tabia kutoka. Nikaenda Muhimbili nikarudi nikakaa pale uani. Akaja jamaa mmoja, wewe unamuulizia Angela? Angela si ndo mke wangu. Kwa hiyo Angela wewe nani wewe? Sijui akanaongea naye yule mama mwenye nyumba kwa roho kumuuma kitu anachonifanyia, akamwambia muulize huyo. Yule jamaa anambia mimi ndo mchumba wake na hapa kaniambia na kana mama yake. Nikamwambia usijali mimi kaka yake, chumba nachokaa tu nikakuonyesha. Nikafungua mlango ndani nikamweka mwanangu pale.
Chumba chako hicho?
Nikamweka kwenye kitanda akakaa pale pembeni kwenye sofa, kuna sofa mawili. Nikamwambia umesikia, huyu mtoto wangu na yule mke wangu, lakini kitendo anachofanya sio kizuri na wewe mwanaume. Wewe mimi hajaniambia sijajua sijua nini. Kwa hiyo mimi nalo juu ya huruma nikasema huyu angekuwa kamwambia ukweli asingeweza kufika hapa, huyu atakuwa akamdanganya. Basi yule jamaa nikamsindikiza nikatembea naye kama rafiki nikamwacha.
Mme mwenzio tuseme wakati huo.
Lakini kama alikuwa anaongea kauli kama za kutamba tamba, lakini blaza nilivyorudi nyuma akili ilibadilika. Yaani niliwaza ndani bora ningemfungia ningemchinja mle mle. Ndo akili ya mara pili sasa kipindi kashaondoka. Ndo akili ya utu unajua, lakini akili yangu inakuja ningemchinja ndani mle mle, si kwangu tu ningemwambia vovote. Lakini blaza sikufichi hiyo chance ilomwachia hadi leo hii. Yaani kama namuona nikimwambia mwenyewe atafikiria mwaka mzima kila akiniona.
Sasa huyu mwanamke sasa hivi labda hajawahi kuja kurudi kuangalia swala la mtoto tena.
Swala la mtoto, dadangu alimwambia ukitaka kumuona mtoto utambae kwa miguu da mpaka Morogoro. Lakini umeona Mungu avyo kwa ajabu, mume wake sister si alifariki na alifariki wakiwa nyumba ya Morogoro. Ikabidi kwenye msiba aje ndo akabahatika kumuona mwanae na pale nyumbani akapajua, lakini sisi ataka asipajue kabisa pale anapokaa.
Lakini sasa ana mawasiliano sasa hivi na mtoto.
Ana mawasiliano, namba za simu anazo.
Anakusaidia swala labda la kutoa majukumu kama hizo ada ndogo ndogo, begi la shule, nguo.
Mimi nakumbuka kipindi niko Muhimbili mwenyewe jishughulisha shughulisha, nikituma hela kule kwa dada, ananiambia mamake atume chochote kile. Yaani pale anahangaika na yule sister yangu. Na mpaka sasa hivi kaamua kufanya kazi za viwandani. Mshahara 150,000 sijui 180,000. Na hapo akitoka alipe nauli mbali, mradi maisha yakizi mahitaji. Lakini anaishi kwa nyumba nzuri tu safi. Lakini maisha ndo magumu.
Kutokana na historia ambayo umenipa wewe, nikiangalia sababu za wewe kutumia unga mpaka sasa hivi, napata sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza, sababu tatu. Sababu ya kwanza ni ugomvi wa kifamilia ambao ulikuwa ni baina ya wazazi wako ambao mkafanya mshindwe kukaa na baba pamoja na mama. Sababu ya pili ambayo naipata ni maisha magumu baada ya hao baba na mama kugombana na kadhalika, mama yenu hakuwa na maisha mazuri Dar es Salaam, maisha magumu. Sababu ya tatu ambayo naipata ni marafiki, si ndio? Sasa natamani uongee na watu ambao wao walishawahi kutumia au wanataka au wapo wanatumia unga, alafu uwaambie ni kwa jinsi gani vitu vina madhara, lakini pia washauri namna ambavyo wanaweza kuachana hivi vitu. Natamani uongee na hao watu.
Hamna tabu. Mimi kwanza kabisa nilikuwa nataka niongee na walengwa ambao bado hawajaingia kwenye madawa, walioingia kwenye madawa nikielezea vingine wanavijua, wengine havijui. Yaani kama mwanajamii yoyote yule wa mtaani, wa sehemu yoyote anapokaa, yaani akiona mtu anavuta unga, yaani amletee upendo mkubwa tu wa kumjali kutokana na jinsi alivyo. Kutokana mvuta unga mmoja amharibu rafiki yake wa karibu, anaharibu yani kwa mwaka hata watu 40 kwa miaka tofauti tofauti. Kama mfano mvuta unga Akiwa na hela anapenda kupendeza, labda kali, jinsi kali, dere kinaning'inia, katoboa sikio, kafuga rasta. Mtoto wako anasoma bado hajafikia maisha ya ukubwa, ile hali hajaikuta, anatamani yale maisha. Kwa hiyo kashajipigia picha katika moyo wako kutamani vile. Kwa hiyo akimaliza kusoma au hajamaliza atataka kuvuta unga awe kama yule. Baadaye anakuja anachoka mara mbili ya yule. Na sisi ni wazazi, na sisi ni binadamu. Kwa hiyo tufanye na kitendo cha kibinadamu ili tufikie malengo, tusinyanyapaane, yani tusaidiane kupitia unga. Na wale waliotumia unga, kama Mungu amekujalia umeacha, basi unga kaa mbali kama goli la mpira na goli la mpira, yani keti ya unga uweke goli la mpira kule na wewe ukae huku, vigae vikae kule na wewe ukae huku, alafu upite, yani uone kama kuna kiza katikati uvione. Unga ukirudia mwisho wake ni kifo. Unga unaharibu akili, unga unapoteza mali, unga unapoteza mwili, na kwa Mungu vile vile kuna hukumu zake kwa mujibu wa vitabu. Kwa maana hiyo unga sio kitu sahihi, na unga unaua, unga mwisho wake ni kuua.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nakushukuru sana kwa wakati wako, lakini pia nadhani baada ya hapa tutapata wasaa naweza kwenda kutembelea kule kwako, maeneo ambayo unaishi tuweze kuona, lakini pia watu waweze kufahamu ni kwa namna gani maisha ambayo watu wanapitia, na nia yako wewe sasa hivi umeshatoka, unatamani uweze kujishughulisha, ufanye kazi nyingine, uweze kupata pesa kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji yako, lakini pia kuweza kumsaidia mwanao. Zuri moja kitu ambacho nimependa kutoka kwako ni kwamba unaipenda familia na unaithamini bado kutokana na changamoto ambazo umezipitia, lakini bado unatamani kuendelea kuisaidia hii familia. Na imani wako watu ambao wanatamani kusaidia watu kama nyinyi muweze kupush maisha yenu kutoka hapo ulipo na kwenda hatua nyingine zaidi. Kama tatokea yote, sisi tutahakikisha tumefikisha kwako, umeweza kupata msaada, kama ni kupata kazi ukapata kazi, umesema unapenda kazi za kuchomelea, hata ikitokea kazi yote ile, ili maisha yaweze kwenda.
Yoyote ile mradi kupata riziki yoyote.
Kwa hiyo hicho nadhani wako waungwana ambao watatazama video hii na watatamani kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Una simu kwa wakati huu?
Wakati huu simu sina, hata mazingira ninoishi, hata kama ningekuwa nayo ingeshaibiwa. Hiyo nguo yenyewe nakatwa embe inachukuliwa. Umeona hii nguo hii ninovaa, yani kama una hela uweke mfuko wa umu. Ukiweka mfuko wa umu umekaa hivi sio ya kwako. Wewe utaenda utaona mazingira tu. Yaani sehemu kama limepigwa bomu vile.